Mimi siwezi kurudia maneno mkamo huu, alafu nanemba hujanielewa, alafu eti nirudie tena kwa faida ipi? Mjinga nini wewe? Hey, hey, hey. Let's go.
Yani sasa hivi sio nakula tumbaku, maana huko mjini wanavuta bangi, huko kijijini kali tumbaku amepagawa.
Mjabala, unajua kuhusiana na ile swala ambalo umenishauri linanipa wakati mgumu sana. Alafu naona mwenzangu umerelax, una enjoy, una hata wasiwasi. Mm? Yaani tangia nimekupa zile pesa haunipigie simu au nitumie message kama mwanzo. Yaani sielewi hata umepatwa na nini. Na unakumbuka kabisa wewe ndio ulinishauri kwenye swala la kumuoa mume wangu. Lakini tangia nimekupa zile pesa hata hujali kitu chochote. Haujali kuhusu mimi.
Ni kweli mama la mama, yaani unachokisema kipo hivi, ila ni kwa sababu moja, huko mtaani sasa hivi kuna mamdomo sherehe yanaendelea, mamdomo vikoba yanaendelea kuhusiana na lile shamba ambalo tuliuza. Kitu ambacho mimi nikaona ni kwamba naona tu niwe mbali mbali hivi, niwe pembeni pembeni kidogo kidogo, kutokana na kwamba naweza nikagundulika. Nikiendelea kuwa na wewe karibu nitasanukiwa. Alafu ukija kuangalia Mamilo itakuja kuwa ni mbaya, yani itakuja kuwa mbaya,
Ushirikina umewaja kutoa kushinda kwa waganga.
Wavepe mbona sikuelewi? Sikia hata kidogo kuuliza vipi, mbona kuja hivyo alafu haueleweki eleweki una nini? Ina maana sasa hivi ushakuwa nawe kilema, si ndio? Wanaona mimi nimependa, unaniiga mimi, si ndio? Mimi sijafanya kwa makusudi. Mungu mwenye wallahi, Mungu mwenye ndo amesababisha ni wewe. Sasa naona niiga mimi, si ndio? Hamna tabu, ila Mungu atanilipia, wallahi, Mungu atanilipia. Kama mimi nimependa mpaka unaniiga, haina shida. Hii dunia tu haina tabu. Mungu atakulipia wallahi katika hiki kijiji. Wanaegeza mimi wa.
itakuwa noma. Ah, ila Mamilo nimekumbuka, nilishakuzoesha, nilikuzoesha kupigia masimu, nilikuzoesha mambo ya kuzaga mwana zaga mwana kila mamuda, yani ya kitu ndakuja kuwa mbaya yani. Sema usijali, ondoa shaka, mimi ni wako na nitajitahidi niwe kama zamani, yani mpaka napaliwa, unajua zile naongea mpaka napaliwa.
Hicho ndio ninachohitaji. Na vipi kuhusu lile shamba kubwa la kule chini? Ushapata mteja?
Ah, kuhusu lile shamba Mamilo, mteja amepatikana, mteja kapatikana, tena kapatikana mteja wa shilingi milioni 16. Ila lakini kitu ambao nikaona ile milioni 16 ni ndogo sana Mamilo. Pale inabidi tumfanyie mafekeche fekeche disaster, asogee mpaka kwenye milioni 20 pale, yani milioni 20 pale, yani itakuwa ina kitu.
MC, asante sana kwa kutusaidia na kutushika mkono katika hili jambo lililotokea. Na nahisi wewe ni mtu wa karibu sana katika familia yetu. Nilikuwa najiuliza mimi nitalifanyaje hili swala, lakini hukuniangusha, ukapambania mpaka Maina kumfanikisha kufika kwenye nyumba yake ya milele. Nakushukuru sana babangu. Na kingine kinachoniumiza mimi ni huyu Chumvinyingi. Chumvinyingi alikuwa ni rafiki mkubwa wa mwanangu Nachendu. Sasa leo hii anafika katika kijiji hiki anashindwa kuja hapa msibani.
Ah, ngoja nikwambie kitu mamdogo. Unajua mpaka ukimwona kuku kwamba anatumia kondomu kwamba kutakuwa kuna uhaba chipsi mayai, hauwezi jua kwamba kapatwa na tatizo gani huyo jamaa. Lakini pia unajua kikweli mamdogo, mpaka kushiriki mimi bega kwa bega na nyinyi familia ni kwa sababu ya uchungu.
Nilimpenda sana Maina. Nilimpenda sana Maina. Na hakuna mwanamke ambaye alikuwa na umuhimu katika maisha yangu kama Maina. Nimeumia sana. Nimeumia sana kuondoka kwa Maina. Nimeumia sana.
Mamdogo. Mamdogo.
Ila lakini tukishapata ile hela, ni kitu ambacho unaona cha kufanya Mamilo. Dasarade kama tulivyopanga. Tunaingia Dasarade pale Dasarade na bibi yangu mmoja, wewe yuko Tabata. Niliwasiliana naye akanielekeza mambo ya maviwanja sijui nini. Yaani kule ni bei poa tu, kuna machimbo. Chimbo nzuri, yani chimbo iko bomba, afu maviwanja bei poa yani. Tunaingia zetu kwenda kufanya maisha huko mbele kwa mbele. Najua kule kiwanja ni shilingi milioni 5. Kwa kama ikiwa milioni 5 pale najua nitakufungulia hata kagenge uchwara. Utakuwa unapiga pale vi 200 200 vi 100 100 unaviweka kabaselo. Si umeshanielewa Mamilo? Alafu na mimi pia naingia dukani nachukua ile ondra kitu wa boda boda, ile chenchi ambayo iko kule kwa upande wa pili naingizia pale. Maisha yanafanya nini? Maisha yanaendelea.
Basi sawa.
Pole, pole mdogo. Nilikuwa sina taarifa, nimepewa taarifa. Maina awile mtu pankanwa. Maina awile. Jamani nalia mie.
Chumvi nyingi. Acha ujinga.
Ujinga wa vipi sasa?
Sio kama nilikuwa nimependa mama. Nielewe. Kuna sehemu nilikuwepo mimi kwa sehemu. Ushetani, Mungu anisamehe. Nimekosa kumzika mimi dada wa rafiki yangu. Rafiki yangu sijamzika, dada yake sijamzika jamani. Yaani kikubwa mimi nataka masufuria kama ya uji, umeelewa vizuri? Kwa sababu nimechelewa kumpeleka marehemu malaloni. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nataka nifanye kazi ya kina mama. Wewe mama mdogo tulia. Mimi nataka nifanye mema, usinione mimi mbaya.
Chumvi nyingi. Acha ujinga. Hivi wewe wakushindwa kuja kumzika Maina? Amekukosea nini Maina? Kumbuka urafiki wako na kakake. Ni kweli unachokifanya kiko sawa?
Sio kama nimemshinda mama yangu, umeelewa? Ila unajua nilijua sufuria kumbe beseni. Sasa ndio nioshe vyombo au nifanye kitu gani? Kufua hapana. Hamna nguo. Marehemu ana nguo chafu.
Marehemu ana nguo chafu mama. Anazo nguo chafu marehemu.
Ah, Mbwego. Siku nyingi sana haki ya Mungu. Yaani tangu tulipokuwa tuko shuleni, wakati huo bwana unamcheza kugerezea. Uko na ufutio wako ule. Mikono imejaa madunge, madunge ya korosho. Vipi? Udada deki. Kumbe kila ninapoongea naye ananishangaa. We, hey! Mbona nishangaa bwana, inakuwaje? Mimi naongea na wewe unanishangaa tu, unanitolea macho, inakuwaje?
Bwana Chumvi, una matatizo.
Matatizo? Haya, matatizo gani nao mie?
Na matatizo yenyewe ya rafiki yako Chendu. Ulimuona kwenye kijiji cha wafu.
Ah, ni kweli. Lakini wewe ulijuaje juaje sasa?
Mimi sasa hivi ni mganga wa kienyeji. Twende nyumbani nikakuthibitishie kwa kuona.
Siku hizi uganga kama simu, kila mtu anayo, haki ya Mungu. Yaani siku hizi kila mtu mganga. Utasikia tu Instagram, unaona ni mganga, twende, labda pengine una kitu wewe.
Twende ukaje ukaone. Ah, Bwana Chumvi, nimekuleta hapa ili ujionee wewe mwenyewe.
Sasa hapa nijionee kitu gani? Kwa sababu umenileta kwenye kitambaa cheupe. Bora ungenipeleka Small Planet au The Great ningejua unanipeleka baa nikalewe. Unaleta kitambaa cheupe umekitandika hapa kwenye ukuta, alafu sikuelewi elewi. Yaani mpaka sasa hivi sikuelewi. Yaani unataka kunithibitishia na naonaje unaje yani?
Kweli hiki ni kitambaa lakini ni TV asilia.
Kwenda zako wewe TV asilia kati kitambaa kwa 2500 hiki, rangi tatu pale. Nenda pale kwa muuza vitambaa pale inaitwa Uchukiota. Ukifika pale unakuta vitambaa kibao 2500 2500. TV hii. Haya nchi ngapi?
Tusongee sana Bwana Chumvi. Ngoja nikuonyeshe uone.
Kweli napitia changamoto kubwa sana kutokana na mke wangu, tabia zake kwa sasa. Mke Mke wangu amekuwa na tabia mbovu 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 kiasi ya kwamba ni za aibu yani mtaani. Kwa kushuhudia kwa macho yangu, niliwahi kumkuta na kijana mmoja hivi, nikiashiria kwamba jinsi nilivyowakuta wako kwenye mahusiano, lakini nikatumia hekima ya kumsubiri nyumbani, sikuonyesha chochote mbele ya yule kijana, ili nije kumwelekeza kama mke ajue kusimama kwenye heshima yake kwangu. Lakini cha ajabu, mama mdogo, mke wangu alinijibu kwa hasira, alinijibu majibu mabovu mpaka imefikia kiwango nikajiwa na hasira, nikatamani nimwache, lakini bado nikawa nafikiria, pamoja kuwa na madhaifu yake, nimetoka naye mbali sana, nimechuma naye vitu vingi, na ndo kwanza tuko kwenye hatua. Ukiangalia kibanda kile pale hakijafika hata kwenye linta, ndiyo kwanza kipo kwenye kozi ya 4, na bado wenyewe wanasema Mungu si Asumani. Kwa rehema zake nimepata kununua bodaboda mbili, namaanisha pikipiki mamdogo. Yote zitusaidie katika kukidhi mahitaji yetu ama maisha yetu kupiga hatua zaidi, hususan na mashamba kama unavyofahamu. Nimechuma vyote nikiwa niko naye, nafikiria leo hii tuje kuishia kati ni mwache. Basi kila ninapofikiria mamdogo ninazidi kuchanganyikiwa, sielewi nifanyeje.
Pole sana mwanangu, pole kwa matatizo yaliyotokea. Na kingine, we ni mwanaume jasiri sana, umeweza kumuona mke wako kwa macho yako mawili na hukufanya jambo lolote baya. Hongera sana. Ni wanaume wachache wenye roho kama ya kwako, na kuomba mwanangu uwe hivyo hivyo, maana ingekuwa mwanaume mwingine ilikuwa ni ngumi hapo na kuumizana. Hivi ungefanya hilo tukio mwanangu, sasa hivi ungekuwa kwenye hali gani? Ninachoshukuru Mungu mpaka sasa uko salama, na uwe na moyo wako huo huo. Na kingine, nilipoachiwa usiwa na marehemu dadangu, aliniambia nyinyi ni walee kwa moyo mmoja, na nashukuru wanangu, mko sawa, mko sawa, mnapendana, tunaishi hivi, tumepata haya, tumekosa, tunashukuru Mungu. Na mimi huyo mkeo nashindwa tu kumfuatilia, kwa sababu sisi wengine unaweza ukamfuatilia mke wa mtu ukaambiwa wewe sio unaniingilia kwenye maisha yangu. Ndio maana niliwaacha yule mtoto wa watu, naweza nikaingia mimi nikaonekana mbaya. Yaani hapo unatakiwa ni lazima uongeze mke wa pili.
Mama mdogo, kama ina kitu
ni lazima iwe na kitu. Mkubwa akiongea basi jua kaongea jambo la muhimu sana. Na mimi ni mzazi, nitabaki kuwa mzazi. Cha kufanya wewe ukisha kumuongezea tu mke wa pili, yule mbona atatulia? Kwa sababu anafanya yote, anajiona kwa peke yake, anajiona wa thamani na anajiona kila kitu kwake, na anaona kabisa uwezo ukafanya chochote cha kufanya. Yule utakapomuolea mbona atapunguza zile kelele, na akikuona unaingia kwenye nyumba nyingine, yule atatulia. Ndio dawa ya mwanamke jeuri, hawezi kukudharau kama hivyo. Kuna binti ni rafiki yake na mdogo wako Maina. Yule binti kila mtu anamtolea macho hapa kijijini. Sasa nilikuwa naomba sisi kama familia tukagonge hodi pale, na wewe uwe wa kwanza mwanangu kwenda kugonga hodi mlango ule.
Unamaanisha ile Jasmine?
Kumbe unamjua. Sasa yule binti kila mtu anamwangalia kwa jicho la tatu. Kwanza ana tabia mzuri, anajua kunyenyekea, hajawahi kumsonya mtu wa design yoyote yule. Hana mdogo wala mkubwa. Yule nahisi anatufaa kwenye familia yetu.
Hiyo ni kweli mama mdogo. Wazo lako ni zuri.
Nitachokifanya mimi kama mzazi, nitaenda huko kwa Jasmine kwenda kumwambia kama wewe umenituma. Nitakachokiongea mimi natakiwa kubaliana nacho.
Sawa mama mdogo. Nashukuru kwa ushauri wako. Nadhani wewe ufanyie kazi kama ulivyonishauri. Niseme tu mimi ni Muislamu mdogo. Naruhusiwa kuoa hata wake wanne pindi endapo uwezo unaruhusu, kuwamiliki Na bila kuweka mizani kulala upande mmoja. Kwa hiyo niseme tu mama mdogo, kwa matukio niliyopata kwa mke wangu, nipo tayari kufuata ushauri wako.
Ndio nishakwambia kiburi chako ndio kimekuponza. Lazima nioe mke mwingine.
Hapa ingii mtu zaidi yangu.
Yaani mimi nakwambia huwezi kunipangia kabisa wewe.
Nimeshasema. Hey. Baba. Atoki mtu wala ingii mtu. Sijui unanielewa? Huwezi kuniolea mke wa pili mimi. Na kama unataka kuniolea mke wa pili baba, talaka yangu naiomba. Na kabla hujanipa talaka, tunauza kila kitu. Tunagawana pasu kwa pasu.
Eti hapa haiwezekani, uniolee mke mwingine na kama kiniwewe unanipa talaka. Sikiliza nikwambie, yaani huwezi kunipanda kichwani. Ingekuwa unajua hilo ungeshika heshima yako. Sawa, huwezi kujipangia wewe unatoka usiku hapa na kuambia tena unajibu unavyotaka. Sasa sikiliza, huyo ni mke tu wa pili na dini imeturuhusu wake wanne. Sasa kama mke wa pili unabwata, nitaongeza tena watatu na hamna wa kukupa talaka na utabaki hapa. Nimeshakwambia naoa.
Yaani mimi naongea wewe unaondoka. Si ndio? Sasa oa alafu nikuonyeshe.
Salma, hivi ni kweli unamwamini Chagama?
Jasmine bwana, maswali yako. Mimi Chagama namwamini na ninaamini 100% ananipenda. Na najua ipo siku atakuja kunioa tu nije kuwa mke halali.
Sawa, kama ni kweli unamwamini. Mi wasiwasi wangu ulikuwa hapo tu, lakini kama unamwamini sina tena neno, nawatakia kila la heri.
Habari watoto wangu.
Salama mama, shikamoo.
Maraba.
Shikamoo mama.
Maraba. Naona mpo wenyewe watoto wangu mmependeza, mmekaa hamna baya na mtu. Jasmine mama, nilikuwa nakuomba mara moja twende hapo pembeni tukaongee.
Abe mama. Sawa mama, hamna shida. Sawa.
Binti yangu, nilikuwa nakuomba dakika 5 tu nikaongee hapo na Jasmine. Usijisikie vibaya.
Sawa mama, haina shida.
Salma, nakuja, ngoja nikaongee na mama mara moja. Yeye mama, nakusikiliza.
Yaani hapa mi lengo la kukuita hapa kuu, Jasmine, wewe ni binti mpole hapa kijijini. Yaani ni binti ambaye mwenye maadili yako. Unafaa kuishi familia yoyote ile na wakakuelewa. Kwanza unajua kama ni mzuri. Kwanza una heshima mwenyewe, hujawahi kusikia. Yaani mimi mwenyewe sijawahi kusikia kwa kuwa labda kuna watu waliovunjia heshima. Sijawahi. Nakupa pongezi sana.
Asante mama.
Na kingine kubwa kabisa lililonileta hapa, mimi ni mjumbe tu na siku zote mjumbe hauawi. Nataka uingie katika familia yetu. Mwanangu Chendo anahitaji kukuoa.
Mbona kama sijakuelewa mama? Kwani Chendo si ana mke wake?
Utanielewa tena, utanielewa sana. Sisi Waislamu na dini yetu inavyosema, kila mwanaume anatakiwa aoe wake wanne. Mwanangu Chendo juu kwanza ana mmoja, kuna nafasi ya watatu, na mpaka sasa ana mipango ya kuongeza mke mwingine. Na alivyoniambia mimi, kwa kuwa ameona mchumba hapa anataka kuongeza mke wa pili, na mchumba yenyewe alomuona ni Jasmine, sikulipinga, nililipokea kwa mikono miwili na nilifurahi sana kusikia aliyokupenda ni wewe. Usiniangushe binti yangu, anakupenda sana Chendo na karibu sana katika familia yetu.
Mimi nimekusikia mama yangu, lakini hilo uliongea ni swala la ghafla. Siwezi kukujibu tu kwa haraka. Ningekuomba unipe japo nafasi niweze kukaa kwa makini nifikirie, niweze kupatia hilo jibu lako.
Sawa mama yangu.
Aya mama, mimi naenda.
Kwa tamaduni zetu za Kitanzania, mwanamke ukimsomesha tu, ukimwona anatabasamu, basi kuna chembechembe za kukubali. Hata mimi nilikuwa nahisi hivyo hivyo kipindi natongozwa. Je, nani? Nahisi ameshakubali kuingia kwenye familia yetu.
Mzee wangu, mimi najua wewe ni mganga. Ila nimekuja hapa kwa shida moja tu. Nahitaji unisaidie. Mimi mume wangu amenijibu vitu vibaya sana. Amenijibu vitu vya kashfa, vya dharau. Alafu Mimi nimechuma naye mali nyingi. Cha ajabu anataka kuniolea mke wa pili. Alafu hizo mali anataka kumpa yule mwanamke. Na mimi binafsi ninavyojua, mwanaume akishaoa mwanamke mwingine basi mapenzi yote yanahamia kwa yule bi mdogo. Ina maana mimi nitakuwa sina changu hapo. Kwa hiyo mimi nahitaji unisaidie kwa hali na mali. Yaani ufanye vyovyote vile ambavyo wewe unafahamu.
Sawa, sasa wewe unatakaje? Huyu tumgeuze chizi, tumhamishe hapa, achane na hilo swala la kuoa, tumuue kabisa. Sema wewe unavyohitaji.
Mimi binafsi nahisi tukimuua kabisa ndio itakuwa jambo zuri. Kwa sababu mimi nitakuwa nimekosa na yule kule amekosa. Alafu mali zote zitakuwa za kwangu.
Ah, hapo sasa nimekuelewa. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Isipokuwa unajua kwamba baba yako zamani alikuwa ananiita mimi mkwe. Ulikuwa unajua sababu ni nini?
Hapana. Sijajua.
Alikuwa ananiita mkwe kwa sababu yako. Sasa naona umekuwa sasa. Mimi nitafanya kazi yako, isipokuwa kwa masharti. Nikifanya kazi yako, mimi nahitaji wewe nikuoe wewe mke wangu.
Hapana mzee wangu.
Kwa nini?
Unajua kiasi gani nakuheshimu. Nakuheshimu kama baba yangu. Na hisi sitoweza. Unaonaje nikikulipa kiasi cha pesa? Kuna mizunguko yangu nafanya, ikitiki tu mimi nikupe pesa.
Hata kama pesa haina thamani kwangu kama ni wewe. Thamani kubwa ni wewe. Nitafanya vizuri kama utakubalia maombi yangu. Swala la pesa, mimi ni mwenyekiti. Naweza nikafanya mishughuliko yangu nikapata. Mimi nimekuona wewe ni thamani sana kwangu mimi. Jiangalie kwanza ulivyo. Na ukiwa na mwenyekiti utapata sifa kubwa hapa kijijini.
Sawa, mimi nimekubali. Lakini ningeomba ufanye kwanza kazi yangu.
Hilo halina shaka. Tena sana. Kwa hilo tu ondoa shaka. Mimi nitafanya. Isipokuwa kuwa mkweli.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord, basi kingekuja na sura ama upepo tukijue kifo,